Bwana Yesu anapoendelea kuwatayarisha mitume wake kwa tendo la kupaa kwake mbinguni, anazidi kuwaambia habari za Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe alishawatangazia mitume wake kwamba yeye ni njia, ukweli na uzima. Ndicho alichoishi, ndicho alichokifundisha. Watu watambue nafasi ya ukweli katika maisha yao, waupende ukweli, wauishi ukweli na waueneze ukweli. Kwamba amekaa nao miaka mitatu na akawafundisha hilo, hajaridhika bado aseme kwamba kazi imemalizika, bali anawaambia sasa ule ukweli ndio wafundisha lazima uendelee kufundishwa, lazima muendelee kuongozwa katika huo ukweli ambao ndio mimi. Roho Mtakatifu atakapokuja, huyo mjue kwamba ni Roho wa ukweli, ndiye atakayewaongoza katika ukweli wote, na atachota kutoka yale ya Baba ambayo ndiyo awafundisha, alafu awafundishe ninyi. Kumbe Roho Mtakatifu ni Roho wa ukweli. Yeyote anayependa ukweli ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ukweli wenyewe, tena ukweli unaojishirikisha. Mungu Baba anashirikisha ukweli wa kwamba yeye ndiye kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo, na Yesu Kristo anashirikisha ukweli kwamba yeye ndiye ukweli uliopelekwa na Mungu Baba, naye atakwenda kwa Baba na Baba atampeleka Roho wa ukweli, Roho wa Kristo. Tunapoishi Ukristo wetu, imani yetu, tunauishi ukweli, kwa sababu imani yetu msingi wake ni Kristo Yesu ambaye alitangaza kwamba ni njia, ni ukweli. Yesu Kristo ni ukweli, na ukweli huu aliofundisha ndio anaoendelea kutufundisha. Roho Mtakatifu sasa alipowashukia mitume, wakawa vyombo vya kwenda kueneza huo ukweli. Sisi ni miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu amependa tuwe washiriki wa ukweli na kuueneza ukweli huo. Tulipoingizwa katika kundi la wanakanisa, tuliingizwa katika wanaukweli. Kama sio wafuasi wa Kristo na Kristo ni ukweli, basi sisi ni wafuasi wa ukweli, ni wadau wa ukweli, ni vyombo vya ukweli. Tumwombe sana Roho Mtakatifu, hasa katika kipindi hiki anapokuja kama Roho wa ukweli tunavyotangaziwa na Bwana, aguse mioyo yetu iwe ni mioyo ya wapenda ukweli, washirikisha ukweli na watangazaji wa habari njema, habari ya ukweli. Ndimo tutakapopata wokovu, wokovu ambao ndio lengo hasa la maisha yetu. Tunaishi maisha haya ili siku moja tupate uokovu, na hatuwezi bila ukweli ambao ndio huo Kristo anawatangazia mitume wake kwamba Roho wa ukweli atakuja kuwaongoza katika kweli yote, na kweli hiyo ndiyo wasaidie katika utume kwa manufaa yao na manufaa ya wale wote watakao kuwa wahubiriwa wao. Tumsifu Yesu Kristo.